Waandishi wa habari, kama mnavyojua tarehe 5 Novemba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ilitangaza rasmi kamati ya kuratibu mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Baada ya kutangazwa kwa kamati hiyo, tumeanza kufanya majukumu yetu yakiwa ni ya kuwafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano hayo matukufu na rasmi sana katika eneo letu hili la Afrika Mashariki. Kabla sijawaeleza kipi ambacho tumekiandaa mpaka sasa hivi, napenda kuchukua nafasi hii kutambulisha baadhi ya wajumbe na viongozi wa kamati hiyo ya Mapinduzi Cup. Mkono wangu wa kulia ninaye makamu mwenyekiti ambaye pia ni rais wa ZFF Abdul Latif. Mkono wangu wa kushoto ninaye ndugu Mbaruk Othman, yeye ni katibu wa kamati hii ya Mapinduzi Cup. Mkono wangu wa kulia wa pili ninaye ndugu Hussein, yeye ni naibu katibu wa kamati yetu ya Mapinduzi Cup. Na mkono wangu wa kushoto mtu wa pili ninaye mjumbe kati ya wajumbe wetu kwenye kamati anaitwa Mzee Hatibu. Yeye alikuwa ni mchezaji mpira wa zamani. Kwa hiyo wako na wajumbe wengine lakini hawakuweza kufika katika kikao hiki. Kwa hiyo sisi tutawawakilisha. Na nafikiri mmeweza kuona kwamba wale viongozi wa kamati wote wapo. Kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo 5 Novemba, baada ya kutangazwa rasmi kamati, tumeweza kuanza maandalizi mbalimbali, maandalizi yakiwa kuweza kuona ni timu gani ambazo zitaweza kushiriki katika mashindano haya na pia kuangalia utaratibu mzima wa malazi, timu ambazo zitakuja kutoka Tanzania bara wapi zitaweza kuweza kufikia na kulala kupata malazi kwa kipindi chote cha mashindano, na pia kuangalia timu zetu za hapa kisiwani ni timu zipi ambazo zitakuwa na mvuto na zinafanya vizuri kuweza pia kuziingiza katika mashindano haya. Kwa hiyo tunatarajia mpaka kufikia tarehe 20 Disemba tutakuwa tumeshakamilisha kwa kiasi kikubwa sana maandalizi kwa yale mambo ambayo madogo madogo yaliyobaki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba hii ni taarifa yetu ya awali kama kamati. Kwa sababu gani tumeamua kutoa taarifa hii leo? Kwa sababu tumeona wananchi na wadau wa michezo wana kiu ya kutaka kujua nini kinachoendelea. Tunajua kwamba Kombe la Mapinduzi lina mashabiki wengi na linapendwa na ni kivutio kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tumeona tunalazimika kuwapa waandishi wa habari taarifa ili waweze kuzifikisha kwa umma. Tayari vilabu vimeshapewa mialiko na tunatarajia tutakuwa na timu 10 ambazo zitaweza kushiriki katika mashindano. Tukianza na timu ambazo zitatoka Tanzania bara, tunatarajia kuwa na Yanga, Simba, timu ya Azam na Namungo. Na kwa upande wa Tanzania visiwani tutakuwa na timu ya KMKM, timu ya Taifa ya Jang'ombe, timu ya Mlandege na timu ya Melinne City. Na kwa upande wa timu ambazo zitatoka Zanzibar, kwa upande wa Pemba tunatarajia kuwa na timu mbili, na hizi timu mbili itakuwa ni mara ya kwanza kuingia katika kushiriki kwenye Kombe la Mapinduzi Cup. Wameonyesha mchezo wa hali ya juu na ushindani katika ligi inayoendelea sasa hivi ya Zanzibar. Timu hizo mbili si nyingine bali ni Selem View ambayo inatoka wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba na timu ya Yoso Boy ambayo inatoka wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Timu hizi ni kwa mara ya kwanza zinaingia kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Tunazipongeza sana kwa bidii na juhudi ya ushindani ambao wameweza kuonesha na bado wanaendelea kuonesha katika ligi yetu ya mpira Zanzibar. Vilabu vimeshaalikwa takriban vote, na kwa upande wa vilabu vya Unguja na Pemba vyote vimeshathibitisha. Kwa upande wa vilabu vya Tanzania bara tunatarajia wiki hii vitathibitisha rasmi, kwa sababu tayari walikuwa wameshathibitisha kwa simu, wamempa taarifa katibu na maandalizi mengine yameshaanza kufanyika, kwa maana kwamba wamethibitisha kuja, lakini tunatarajia wiki hii watakamilisha kuthibitisha kwao rasmi.
Tunatarajia timu zitaanza kuingia kuanzia tarehe 1 Januari, kwa sababu tunaanza mashindano yetu yataanza rasmi tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo timu hizo 10 ambazo nimezitaja zitakuwa katika makundi matatu. Kutakuwa na kundi A, kundi B na kundi C. Kwa hiyo timu hizo ndo zitapambana kwa mujibu wa makundi hayo ambayo tumeyaweka. Kwenye hizo timu 10 zimegawanyishwa katika makundi matatu. Kamati haiwezi kufanya kazi peke yake. Kamati inafanya kazi na kamati ndogo ndogo ambazo zinakuwa zina majukumu maalum. Kwa hiyo tunatarajia kufanya kazi na kamati ndogo ndogo 6. Tutakuwa na kamati ya mapokezi. Hii kamati inahusika na swala la kupokea timu, kuhakikisha wanapata usafiri pia. Tutakuwa na kamati ya itifaki. Kamati ya itifaki inakuwa na jukumu la kupokea wageni wanapofika pale katika kuangalia mashindano uwanja wa Amani. Kama mnavyojua, viongozi pia wa serikali wanakuwa wapo. Kila siku za mechi kunakuwa na mgeni rasmi, na mara nyingi tunakuwa tunawalika viongozi wakuu wa serikali. Kwa hiyo ni vyema kuwa na kamati ya itifaki ambayo itakuwa inaratibu masuala yote ya protocol hasa katika eneo lile la VIP. Tutakuwa na kamati ya ulinzi na usalama. Sehemu yoyote ambayo mmekusanya watu wengi, ni lazima muhakikishe usalama wa watu na mali unakuwepo. Kwa hiyo kamati hii inahusika zaidi kuhakikisha kwamba hakutokei fujo, watu hawaingii na chupa, watu hawapigani, watu hawaingii na visu, pamoja na kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa kutosha, kwa sababu sio watu wote wanaokuja kwa ajili ya dhima ya kuangalia mpira, wengine wanakuja kwa ajili ya matukio mengine ya kihalifu. Tutakuwa pia na kamati ya habari na matangazo. Hawa watahusika na ukusanyaji wa habari, na tumeanzisha peji maalum ambazo tunatarajia pia zitakuwa zina post picha mbalimbali na taarifa za kuhusiana na mashindano haya. Pia tutakuwa na kamati ya burudani na uhamasishaji. Kama mtakumbuka mashindano ya mwaka jana, mbali ya kwamba kulikuwa na mpira, lakini kulikuwa pia na hamasa zaidi pia ya wasanii mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na hii kamati ambayo itakuwa ina jukumu kubwa la kuratibu burudani na uhamasishaji. Na tutakuwa na kamati ya ufundi ambayo inaitwa Technical Committee. Kamati hii ni kamati muhimu sana kwa sababu ni kamati ambayo inaratibu kila kinachotokea pale uwanjani. Kuhusu marefari, mpira uanze saa ngapi, taratibu zote zimetimizwa, uingiaji wa timu, utokaji wa timu na dhamana yote ya mchezo na mashindano yote yatakayofanyika. Kwa upande wa viingilio, viingilio vyetu vinakuwa mara nyingi sio vya kujali kwamba tunapata faida, vinakuwa ni viingilio vya kuhakikisha wananchi wana uwezo wa kuja kushiriki katika kuona mashindano haya. Viingilio vyetu kwa mzunguko mkubwa sana wa uwanja vitakuwa ni shilingi 2000. Alafu maeneo yale ya wings karibu na VIP pale patakuwa ni shilingi 5000, na kwa maeneo ya viti vile vibakuli na nini kutakuwa ni shilingi 10,000. Ni viingilio vyetu vya wananchi na ni viingilio vya kila siku, vimeshakuwa vinajulikana, na viingilio hivi ni vya muda mrefu sana, vimebaki hivi hivi. Tunatarajia kwamba swala zima la uuzaji wa tiketi litaanza mapema sana, kuanzia saa 7 mchana tiketi zitaweza kupatikana na mechi zitakuwa zikichezwa jioni na usiku, ingawa kuna siku nyingine zitakuwa zinachezwa usiku tu. Pia mashindano ya mwaka huu tunatarajia kama mwaka jana yatakuwa pia na burudani, lakini tutahamasisha zaidi vikundi vya sanaa na utamaduni. Kama mnavyojua, jina lenyewe la wizara ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo swala la utamaduni litazingatiwa sana kwa kuhakikisha kwamba vikundi vya sanaa vinapewa fursa na nafasi ya kuweza kushiriki na wao kuja kuonyesha uwezo wao mbalimbali. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaona beni, mdundiko na ngoma za Kilua na nini, msishangae, au sarakasi, kuwapa fursa pia vijana kuonyesha vipaji vyao. Na pia wasanii wa kizazi kipya, wasanii wengi watakuwa kwa kutokea Zanzibar, na wao wapate fursa ya kunini. Na pia vijana wale chipukizi wanaojihusisha na swala la michezo kupitia Al-Bushiri Academy watashirikishwa pia katika kuonyesha vipaji vyao mbalimbali kipindi kile cha mashindano. Kwa upande wa gharama za uendeshaji, mashindano haya kwa 100% yanategemea michango ya wadhamini, na ni jukumu la kamati kuhakikisha kwamba linatafuta fedha za kuendesha mashindano haya. Serikali inakuwa haitupi Fedha za kuweza kuendesha mashindano, kwa sababu inaamini kwamba wako wadhamini na kamati inao uwezo wa kuweza kuhamasisha ili kuweza kupata fedha za kuendesha mashindano. Tunashukuru wako wadau ambao wameonyesha nia na kutuunga mkono. Azam Media atakuwa ni mdhamini wetu mkubwa wa mashindano haya, lakini tunashukuru pia shirika la bima la taifa NIC wameonyesha nao nia na ushirikiano mkubwa sana, nao watakuwa ni kati ya wadhamini wetu wakubwa tu, na tumeshaanza taratibu za kuweza kusaini nao mkataba kwa ajili ya shughuli hiyo ya udhamini. Lakini pia benki ya NMB nao pia kwa mara nyingine tena, mwaka jana walikuwa wadhamini na mwaka huu nao watakuwa ni kati ya wadhamini wetu. Pia hata ili shirika la bima mwaka jana walikuwa wadhamini na mwaka huu wameonyesha nia kubwa zaidi ya kuwa wadhamini tena. Kwa hiyo tunatarajia taasisi mbalimbali za ndani zaidi wafanya biashara kuweza kuchangia ili kuwa na mashindano ambayo yataendeshwa kwa kiwango cha juu zaidi. Kama tunavyojua kwamba sherehe hizi ni sherehe adhimu, ni moja kati ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na kwa mwaka huu inatimiza miaka 58. Kwa hiyo kamati inatarajia kufanya kazi kwa ukaribu sana na taasisi mbalimbali, vyombo vya usalama, waandishi wa habari. Pia tunashukuru kuna taasisi ambazo zimeonyesha mwamko wa kuja kushirikiana na sisi. Na kila siku zinavyokwenda tunaona kwamba watu wanazidi kuonyesha shauku ya kutaka kuja kushirikiana na kuweza kufanya kazi mbalimbali katika tamasha hili la michezo la Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia taasisi nyingine pia zitajitokeza kuja kufanya kazi na pia kudhamini mashindano haya. Kamati tunavipongeza vyombo vya habari kwa mashirikiano mnayotupa, na mmekuwa mna kiu sana ya kuweza kupata taarifa hizi. Wengi mlikuwa mnaziulizia, kwa hiyo naweza kwa mashirikiano na wenzangu tunaweza kuona kwa kiasi kikubwa leo angalau tutakuwa tumepunguza ile kiu ya taarifa ambazo mlikuwa mkizitaka, ingawa ni taarifa ya awali. Baadaye kila muda panapobidi kutolewa taarifa tutakuwa tunafanya hivyo kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waandishi, mtakapokuwa mnataka taarifa, basi mmetuona hapa, mnaweza kupata taarifa miongoni mwetu zilizokuwa sahihi. Tunahitaji mashirikiano yenu kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuwapa wananchi taarifa ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Mimi kwa kweli kwa kiasi kikubwa naweza kusema nilichokuwa tumekiandaa tumekimaliza kukieleza. Tunakaribisha maswali, maoni, michango, na katika utaratibu wa kujibu tutakuwa tunajibu kwa kushirikiana. Swali naweza nikajibu mimi au akajibu katibu au akajibu makamo mwenyekiti au akajibu naibu katibu au akajibu mjumbe mzee Hatibu alikuwa. Kila mmoja hapa anao uwezo wa kujibu swali.
Michezo hii Ligwa Pauli ndio nimeanzia.
Jina chombo Pauli Likwa.
Ligwa Pauli.
Ligwa Pauli. Naam.
Katika
Chombo gani?
Freelance. Michezo hii ndio michezo mikubwa kabisa inayokusanyisha watu wengi. Sasa nimeona katika kamati zenu hizi sijasikia kamati ya zawadi au safari hamna wao sawa. Sasa hawa watu wanakuja kujaa watashughulikiwa na nani kitiba? La kwanza. La pili, labda kwa kuwa vyombo vya habari sasa tunavyotuona ni wengi, ni chombo kipi mmekiselect ili kuja kuonyesha live, yani kwa upande wa TV au radio, ili mtu aliyeko Chake Chake na mtu aliyeko Makunduchi ajipange kwamba hii michezo nitaiona kwa mimi kwa radio, mimi kwa TV au mimi nitaenda moja kwa moja.
Asante. Kwa hiyo si tumjibu
Tuchukue kwanza. Tukusanye.
Tukusanye alafu ndo tujibu. Sawa. Naam.
Sababu takriban waandishi wa habari wengi walikuwa hawapati fursa vizuri, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa utulivu, hasa pale unapofanyika utimamu wa mwili, yani warming up inapoanza, wanatakiwa wachezaji wanajitayarisha kiakili pamoja na kimwili. Sasa kama wanajitayarisha kiakili pamoja na kimwili, alafu kuna mziki pale unapigwa. Sasa ule mziki unakuwa kama unawatoa mchezoni, alafu saa nyingine mwalimu anataka kuambia kitu na kwa mawasiliano hayako vizuri. Mwaka jana imetokezea hivyo, lakini kibaya zaidi kwamba Sisi tunakubali mziki ukuwepo katika ufunguzi na katika ufungaji. Baada ya hapo wachie watu wafanye zile kazi zao, kwa sababu kwa mfano walikuwa wanarusha matangazo kupitia redio walikuwa hawafahamiani vizuri. Kama mtu unasikiza redio, unasikia yule mtangazaji anaona hasikiki huko, matokeo yake unaona zogo tu linarusha. Kwa hiyo tunaomba hii kamati ya hamasa na mpira na kwa yani mpira ngoma zake mbili, mdindiko ule vanga sijui chakacha laitwa, aidha upatikane ule mbwa kachoka, lakini si ule mziki wa nani wale sijui kina nani sijui wale wanaokuja pale.
Sio swali, ndo maoni hayo.
Kwa hiyo tunakuombeni katika ili jambo hili mlisimamie, wasikuwepo wale wasanii wa Bongo Flava, waende pale Kisonge pale wakafanya hamasa, itapendeza zaidi kuliko pale uwanjani.
Okay.
Tunakuombeni ombi hilo, kwa sababu mwaka jana tumeona changamoto ambazo zilikuwa zinatukuta.
Okay.
Asante.
Okay.
Kwa mara nyingine hakuna timu kutoka nje ya Tanzania, labda kunani hapa.
Naam. Kwa nini tusianze na haya matatu alafu kama wakati tunajibu kukiwa bado kuna kiu basi watatu wengine watauliza, si ndio? Haya, sawa, asante. Nikianza na mzee wangu Ligwa Paul, asante sana kwa kuja kwako na swali lako. Amesema kwamba katika kamati tulizozitaja hajaona kwamba tumetaja kamati ya kuhusiana na masuala ya tiba. Kwenye maelezo ya taarifa yangu nimesema kuna taasisi mbalimbali ambazo tunakuwa tunafanya nazo kazi na nimezipongeza, na nimeona mwaka huu zimekuja na taasisi nyingine. Moja kati ya taasisi ambayo tunakuwa tunafanya kazi nayo ni Red Cross. Red Cross wanakuwepo, wanakuwa wanatoa huduma hiyo ya first aid kama panatokea tatizo. Lakini mwaka huu pia kuna chama cha wanafunzi ambao wanahusika na wanajifunza masomo ya physical therapy. Wameleta barua ya kwamba wanaomba waje wapate fursa ya kufanya mazoezi ya masomo yao kwa vitendo, na tayari ni wako mwaka wa 4, kwa hiyo mwakani wanamaliza madaktari kabisa hao. Kwa hiyo tumewakubalia watakuwepo pale uwanjani na wao wakiwa wanatoa huduma, lakini pia tutafanya utaratibu kama wataweza kushirikiana na madaktari wa timu mbalimbali ili kuweza na wao kuweza kupata ujuzi. Kwa hiyo kunakuwa na kamati ndogo ndogo zile muhimu, lakini zipo taasisi ambazo tunakuwa tunafanya nazo kazi, kwa sababu haiwezekani ukusanye watu kama vile kuna watu wana sukari, kuna watu wana pressure, wana nini, ni lazima kuwe kuna watu ambao wanaweza wakatoa huduma ya kwanza. Alafu kuhusiana na swala la zawadi, kamati kuu inaratibu zawadi moja kwa moja, ni moja kati ya majukumu yetu ambayo tunafanya. Kwa hiyo swala la zawadi linakuwa halina kamati maalum. Tunajua kwamba mwishoni ni lazima kutatokea mshindi ambaye atashinda kombe na kuna fedha taslimu ambazo anapaswa apewe na mshindi wa pili na medali. Kwa hiyo kunakuwa na mchezaji bora, golikipa bora na vitu kama vile. Kwa hiyo kamati kuu hii unayotuona, na uzuri ni kwamba tuko na watu wa ZFF. Kwa hiyo wanakuwa wanajua jinsi gani ya kuratibu masuala yote ya mpira. Kwa hiyo usiwe na mashaka, zawadi zipo na zitatolewa. Na ukija kwenye chombo gani ambacho kitarusha live, radio zote zinaruhusiwa kurusha live. Unajua mashindano ya Kombe la Mapinduzi ni mashindano ya kitaifa, na zile hamasa za sherehe za Mapinduzi zinatakiwa zifike kwa wananchi wote, kufata tu taratibu. Tatizo kubwa ambalo tunagombana mimi na nyinyi, kwa sababu mimi ni mama yenu, mnanichezea sana, ni kwamba mnakuwa hamuombi mapema. Lakini redio zote nashukuru nimeshapokea maombi ya redio Swahiba peke yao mpaka sasa hivi. Na Zenji wameleta, makamu ananiambia na Zenji waliwahi, Swahiba nimepokea jana. Kwa hiyo redio zote zinaruhusiwa kurusha haya matangazo. Redio zote zinaruhusiwa kutoa matangazo. Lakini kwenye swala kufuate tu taratibu, mnaandika barua, mnaomba, mnaainisha crew ambayo itakuja kufanya hiyo live hayo matangazo, basi mnapewa vitambulisho na mnapewa mashirikiano. Kwa upande wa TV, kipindi cha fainali ZBC wanakuwa wanarusha, na hata hivi TBC pia wanakuwa wanakuja kurusha. Kwa hiyo sio kwamba zinakuwa zinakataliwa, ingawa rights ya kurusha kwa kiasi kikubwa karibu kwa mashindano yote anakuwa nayo Azam, lakini wanaruhusiwa kurusha pia. Muhimu ni kufuata zile taratibu zinazohitajika. Aya, tukija Heri, tunashukuru umetoa ushauri.
Na Ali amekazia kwenye ushauri kwamba mziki ule unaharibu kabisa matangazo na hata utulivu wa wachezaji. Tumeliona hivyo kwa kweli, tumeliona hilo. Mwaka jana kama mnakumbuka, lile gari pia lilikuwa lina block kila kati, lina kanyaga zile gari nini waya zile za Azam, yani ilikuwa ni kitahanani kwa kweli. Kwa hiyo mwaka huu kama mtakumbuka taarifa nimesema tutahamasisha zaidi vikundi vya sanaa vya ndani, beni na nini, na hata kama vitakuwa vinapita pale vina nini mwanzoni kabla ile kujaza watu, baadaye vitakuwa vinaweza kwenda kukaa kwenye majukwaa ili kuweza kuleta nini zaidi. Kwa hiyo hamasa kubwa haitakuwa ya mziki kuleta ma sound system yale makubwa makubwa na wanamziki wale wa kutoka wa kizazi kipya wa kutoka mainland. Hapana, safari hii tumeona bora tutunze sanaa na utamaduni wetu. Vikundi vingi sana vile vya sanaa ndio vitakavyokuwa vinatumbuiza, na kama kutakuwa na wasanii wa kizazi kipya basi watakuwa ni wachache na wanaweza wakawa ni wa ndani tu, kama kuna wale ambao wanaonesha vipaji vya kupiga violin na nini vitu kama hivyo. Ni hivyo. Kama kuna mwenzangu yoyote anataka kuchangia, kuna swali hili la timu za kutoka nje, katibu unaweza ukaligusia.
Asante mwenyekiti. Tumemsikiliza kwa makini sana. Ni kwamba lengo letu sisi ni kuanza kukusanya mfuko uweko na uko imara vizuri, sababu serikali nayo tunaiona inavyofanya jitihada zake. Kwa hiyo serikali imetuachia mandate ya kutafuta fedha. Kwa hiyo lengo letu mwaka huu tunataka tutafute fedha ambazo zitatuwezesha kuzilaza timu na kuzialika timu kutoka nje pia ya Tanzania, na kusudia Uganda, Kenya pamoja na nchi nyingine ambazo kwa mfano Burundi. Lakini pia mara hii pia tumepata hiyo mialiko au tumepata hayo maombi ya mialiko ili tuweze kualika hizi timu kutoka nje ya Tanzania, lakini kwa sababu ya mfuko hauko vizuri, tuseme ukweli, na kwa sababu sasa hivi sisi tunakusanya fedha ili tuweze kuikeep, na ile fedha ndio ambayo tutakuja kuitumia baadaye katika kuzialika hizo timu. Kwa hiyo ningekuombeni ndugu wananchi, lakini pia na ndugu waandishi, tuwe na subra. Mashindano yetu ya mara hii, lengo letu moja ya haya mashindano baada ya kusherehekea mapinduzi yetu matukufu, lakini pia ni kukusanya fedha ya kuyafanya haya mashindano yawe makubwa zaidi na yaweze kusikika na kuonekana mbali zaidi, na hivyo tutaweza kufikia lengo hilo kama tutazishirikisha pia timu kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo hilo pia ni lengo letu, na tunategemea mwakani kwa uwezo wa Mungu inshallah, mfuko wetu ukiwa vizuri, basi hizo timu tunategemea mtaziona ndugu waandishi inshallah.
Kuna swali jingine lolote? Maswali kwa ujio wenu. Tunaomba ushiriki huu kila tutakapokuwa tunawaita muwe mnakuja, na tunapenda sana mfanye kazi kwa bidii, mtoe taarifa zilizo sahihi, na ninawashajihisha mje mchukue vitambulisho mapema, mfanye mawasiliano na Abubakar Kisandu, yeye anaratibu kwa upande wa kwenye kamati hiyo ya habari. Mlete picha mapema, mambo ya kukimbizana yanakuwa hayapendezi, mtakosa fursa nyingi. Kuna jambo anataka kulisisitiza hapa katibu.
Ya, kitu ambacho nataka kusisitizia ni kwamba mwenyekiti katika taarifa ambayo ameitoa akagusia social medias. Ni vitu muhimu sana na ni vyanzo muhimu sana vya habari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka 2022 kamati ya kusimamia na kuratibu Kombe la Mapinduzi tumeamua kufungua page maalum ambazo zinahusiana na mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tutakuwa tuna page mbili ya Twitter pamoja na Instagram, zote hizo za Mapinduzi Cup. Kwa hiyo unaweza kuingia hata sasa hivi ziko live kabisa na zinafanya kazi, zimeanza. Lakini pia tuna email, tuna barua pepe pia ya Mapinduzi Cup na pia tunaweza kuitumia. Tunataka baada ya muda Mapinduzi Cup tuwe tuna uwezo wa kutoa timu kushiriki katika mashindano makubwa, kwa sababu tunataka kufanya haya mashindano yawe ni makubwa zaidi na zaidi, kwa sababu kama mnavyojua mashindano yanatambulika na yanajulikana sana. Kwa hiyo haitokuwa kitu sahihi sana kama tutayaacha nyuma katika kuyatangaza, katika kuyatengenezea base ya social medias. Kwa hiyo tumeanza na hizo tatu, hizo mbili, lakini pia ya tatu ni email. Kwa sasa tuko na email ambayo ni mapinduzicup1965@gmail.com. Kwa hiyo hata nyinyi mnaweza kuitumia hiyo na tukaweza kujibu, lakini pia 64, asante naibu katibu, ni Mapinduzi Cup 1964@gmail.com.
64, eh?
Kwa hiyo pia hiyo tumeianzisha ambayo itatumika si tu katika mashindano haya bali pia ni mwendelezo wa kila inapofika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitizia juu ya hilo kwa sababu ni vitu muhimu sana. Nawashukuru sana na asanteni sana. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi kama mwenyekiti alivyosema. Nyinyi ni watu muhimu sana, ni wadau muhimu sana, na ndio maana mwenyekiti tukamtaka akwambieni mapema kwamba mfanye mje mchukue vitambulisho vyenu mapema ili muweze kujiweka katika sehemu nzuri. Lakini pia mara hii tunataka pia muweko katika pitch au muweko kule uwanjani, mwe mnapiga picha na nyinyi katika utaratibu unaotakiwa, mweko katika sehemu zenu ili muweze kufanya kazi zenu vizuri. Waandishi mnapata challenge kama vile ambayo wenzenu wameielezea, ile ni challenge na sisi tuliiona, na ndio maana mara hii tunafanyia kazi. Mimi ni mmoja wapo ambaye tulisolve hayo matatizo. Azam zilikuwa zinakanyagwa zile nyaya zao. Kwa hiyo mara hii kamati hii jukumu tunataka kuhakikisha mashindano mara hii kwa uwezo wa Mungu yanakwenda vizuri kwa kushirikiana na nyinyi ndugu waandishi. Tunawashukuru sana na asanteni sana.